Tutarajie kupata bonge la kolabo kutoka kwake Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz ambao jana tu mapema sana kupitia kurasa zao za Instagram wameweza kutusanua kwa kutupa kionjo cha ngoma yao mpya ambayo wanatarajia kuitoa siku za hivi karibuni. Na baada ya kutupa hicho kionjo, kila mtu amekuwa na maoni tofauti tofauti kuhusiana na hizo vitu ambazo wameendelea kuvifanya Rayvanny na mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa upande wa Rayvanny, baada ya kuposti hiyo clip ya kionjo, aliweza pia kuiambatanisha na caption ambayo ilikuwa inasema Chui x Simba, let me see emoji if you are ready for this, akimaanisha kwamba saizi ni muda wa Simba na Chui. Tunafahamu yeye Rayvanny anajiita Chui huku Diamond Platnumz akijiita Simba. Kwa hiyo anatuuliza, anataka kuona kama tupo tayari kwa hiki na tupo tayari kwa vipi, kwa zile comment ambazo tutatiririka nazo pale. Baadhi ya watu wamejaa pale kwenye comment section na kuanza kusema tunajaribu kusubiria patiently, lakini tunaamini Chui na Simba wataua kinoma sana. Akasema mwingine pia akasema wewe kipande hicho. Mwingine pia akasema kitaa kimepoa, drop that hits. Yani kiufupi watu wanaisubiria ngoma kwa hamu kama zote, na wengi wanasema kwamba Diamond Platnumz na Rayvanny huwa hawaangushi watu kwenye swala zima la kuachia ngoma. Ngoma nyingi ambazo Rayvanny na Diamond Platnumz wamefanya kwa pamoja ni moja kati ya ngoma ambazo zimewahi kufanya vizuri kabisa. Unaweza ukitizama ile ngoma ya Mwanza Nyegezi ni nzuri sana, lakini pia Tetema, zote ni ngoma kali na ambazo zimeshawahi kuvunja record mbalimbali. Ni ngoma kutoka kwake Rayvanny pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz, na always wamekuwa wakifanya maajabu sana wanapokutana kwenye ngoma moja. So wengi design fulani kama wanaona kabisa baada ya hiki walichokisema, tutegemee kuona vitu vingi vizuri kutoka kwa hawa master wetu. Na kwa upande wa Diamond Platnumz, yeye baada ya kuposti hiyo clip ambayo ameiposti Rayvanny, hakuweza kuandika chochote ya kutuwekea kiposti ki-emoji cha kitu kama phone call, alafu na ile ya moto, lakini pia lilikuwepo puto, akimaanisha maybe kitu cha puto kinakaribia kulipuka, mpigie mwenzio aweze kujua ni kitu gani hasa Diamond Platnumz na Chui wametuandalia, lakini moto fire itakuwa ni hatari sana tu. Kwa upande pia huku kwa Diamond Platnumz, maneno ya watu yamekuwa mengi sana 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 sana, baadhi wakisema piga kazi kaka, tunakubali kolabo yenu itakuwa balaa kinoma sana. Mwingine pia akasema we jamani, drop that shit man. Alafu mwingine akasema ni moto wa kuotea mbali. Wengine wakasema Simba anakaribia kuunguruma. Yani kiufupi wengi wanasubiri hiti ya kwake Diamond Platnumz na huyu jamaa Rayvanny kwa hamu kama zote. Niwakumbushe tu, way before Diamond Platnumz na Chui hawajaamua kuachia ngoma, tumesikia story nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii zikimhusu yeye Rayvanny, lakini pia pamoja na Diamond Platnumz. La imekuwa ikisemekana Rayvanny anataka kujiondoa katika record label ya Wasafi kwa sababu anataka kujitegemea, na stories zimeshakuwa nyingi sana, na hii ni baada ya yeye Rayvanny kuamua kubadilisha profile yake ya Instagram na kusema vitu vingi vikaendelea kusemwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini Rayvanny hiyo haijawa sababu ya yeye kumfanya aache kufanya mziki mzuri, na ameendelea kustick na WCB ama Wasafi, na of course kashaeleza sababu za yeye kujiondoa kwenye mitandao. Anasema hivi sasa hapendi mambo yake mengi kuwa kwenye mitandao, that's why amekuwa sio active sana kwenye mitandao ya kijamii, na of course tumeona ameunfollow watu wote kupitia ukurasa wake wa Instagram na amebaki tu kuwa followed. Lakini tofauti na kufanya hivyo, baadaye baada ya kuulizwa maswali mengi sana aliamua kuwa follow tena wale ambao walikuwa wamewa-unfollow, lakini kwa upande wa picha hajaweza kuzirejesha tena. Amekuwa akiposti mara chache sana kwenye ukurasa wake huo wa Instagram na kusababisha maswali na mijadala iwe mingi kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii, huku wengi wakihisi na kudhani kwamba huenda Kwa sababu ya kutaka kujiondoa WCB ama Wasafi, anakuwa anatafuta fresh starts, yani fresh start, yani mwanzo mzuri ambao hauna maneno neno, kwa sababu tumeona wengi wakijiondoa katika record label ya Wasafi, kunakuwa na story nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii zikiwahusu wao, lakini zikihusu kila kitu ambacho wameendelea kukifanya. So kwa upande wa Rayvanny, design kama amekuwa akikwepa hizi maneno za watu za mitandaoni, na ndio maana pia amestick kuwa very off kwenye mitandao ya kijamii kwa ajili tu ya kukwepa hizi mambo ambazo zinaendelea kufanyika kwenye mitandao ya kijamii. Lakini asi ndo hivyo, ameamua kuwaprove watu kwamba yeye ni memba wa WCB na itabaki kuwa hivyo, na hii ni baada ya kuachia ngoma na CEO wa WCB ama Wasafi, mtu mzima Diamond Platnumz, kolabo ambayo inasubiriwa kwa hamu kama zote na watu, na wengi wanasema hiyo shit iachiwe muda wowote, kwa sababu wengi wanaamini itakuwa ni moto fire wa kuotea mbali. Tunaamini kabisa itavunja rekodi kwa sababu ngoma za hawa jamaa bwana mara zote huwa zinafanya vizuri sana. Hicho kionjo tu chenyewe ni noma sana na kinaendelea kuwafanya watu waendelee kuongea vitu vingi sana kwenye mitandao ya kijamii, huku wengi wakiamini kabisa ni maajabu ya kutosha tu yanakwenda kutokea kwa hiki kitu ambacho kinaenda kufanyika hapo mbeleni. Mengi yameendelea kusemwa na watu kwenye mitandao ya kijamii, na sisi tunaendelea kufuatilia zaidi tuweze kujua ni kitu gani hasa kinakwenda kutokea. Tunasubiria hii ngoma itoke kwa hamu kama zote ili tuweze kuona maajabu ya Simba na Chui ndani ya ngoma moja. Of course mashabiki design fulani kama walikuwa wamemisi sana ngoma ya pamoja ya mtu mzima Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz, kwa sababu toka waachie ngoma ya pamoja imekuwa muda sasa ambayo yani I mean wao kuachia kolabo ya pamoja kama wawili imekuwa muda sana. So pia juzi waliachia Quarantine Moves ambayo imewa-include wasanii wote wa WCB ama Wasafi, lakini kwa wao wawili ime take time sana, na ni miezi ama tuseme mwaka kabisa unaweza ukawa umeisha bila wao kuachia ngoma ya pamoja. Na of course mashabiki walikuwa wamemisi kitu kama hichi kutoka kwa Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny. Ndio maana saizi komenti za waja zimejaa kama zote, wengi wakitamani kujua itakuwa vipi. Tunaendelea kusubiria hii ngoma alafu tutajua wameua kiasi gani, lakini vibe ya hii ngoma ambayo imeanza kuonekana kwa watu inaonesha kabisa dhahiri hii ngoma itatusua kinoma sana. Na ukiangalia kwenye hii clip video, Diamond Platnumz anaonekana kuwa na mizuka kama yote, na tunaamini atakuwa amefanya maajabu ya kutosha tu, kwa sababu hicho kionjo tu ukikitizama kinakupa picha halisi ya kitu gani kitakuwa ndani ya ngoma. Kinatisha kinoma sana. Binafsi mimi nimeonekana kuvutiwa na intro tu, sijui itakuwaje, sijui director atakuwa nani, sijui producer ni nani, sijui itakuwaje, lakini tunawafahamu watu ambao wamekuwa wakifanya kazi na WCB ama Wasafi. Maybe watakuwa ni hao hao ama watakuwa wameamua kwenda mbele zaidi na kufanya kazi na watu wengine zaidi. Tunaendelea kusubiria ngoma iachiwe, alafu ndo tutajua tuseme nini, tuache nini. Tutajua pia je, jamaa wameua ama wamebolonga tu. Ni mengi tunayasubiria kwa hamu kuhusiana na hili hiti kutoka kwake Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz, na tutastiki hapa hapa kuwa wa kwanza kabisa kuwaletea uchambuzi wa ngoma hii mpya kutoka kwa Diamond Platnumz na Rayvanny. Wengi wanaisubiri, hawajasema itaachiwa saa ngapi ama lini, lakini tayari tumeambiwa to turn on notification zetu tuwe wa kwanza kabisa kuipata ngoma hii kali kutoka kwake Diamond Platnumz pamoja na Chui yake. Lakini pia inaonekana hii ngoma itakuwa ni ya kwake Rayvanny na atamshirikisha tu Diamond Platnumz kwa sababu ni Chui x Simba. Mambo ni moto, mambo ni fire, mambo ni shida, na tunasubiria kwa hamu kama zote ngoma hii kali kutoka kwa hawa jamaa ambao hawajawahi kutuangusha kwenye swala zima la uimbaji. Tutastiki na hawa Tutaendelea kuleta update zaidi kuhusiana na hii ngoma mpya kabisa. Tutakuwa wa kwanza kabisa kuichambua kwa sababu tayari tumeweka on notification zetu tukisubiria moto wa kuotea mbali kutoka kwake Rayvanny pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz. Sisi ni yetu macho na tutaendelea kuupdate zaidi kuhusiana na hii issue. Mimi sina mengi zaidi na sign out hapo, tukutane next time